Sawa. Mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli upande wa mwanamuziki Harmonize. Tumeona Harmonize ameshika nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa Spotify. Ana streams milioni 5. Wakati huo Diamond ameshika nafasi ya tatu, namba 2 ni Darasa.
Nyimbo zenye streams wengi Spotify na 2023. Jina, wimbo, msanii.
Jina, wimbo, msanii.
Alafu wao wale posti wale wenyewe wale.
Wazee wa chat hao.
Wale wazungu wenyewe wale. Sawa? Single Again. Sawa? Ina streams milioni 5.
Hizo ni namba 2 Darasa.
Namba 1 Single Again, namba 2 Darasa. Sawa bana? Ana 2.3.
Hizo ni milioni 2 hizo.
Milioni 2 hizo. Sawa bana? Na pointi 3. Alafu huyu anko Yatapita. Yatapita ataenda wapi ndugu yangu? Ana 1 na pointi 99.
Hiyo ni milioni moja pointi?
Milioni moja na pointi tisa tisa. Sawa? Yeah. Namba 1 mnaona, namba 2 mnamuona Darasa, namba 3 mnamuona ndo, au sio bana? Namba 4 mnaona hapo, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, mpaka namba 8 My Baby ambaye hapa katikati mliandamana imeshika namba 1 huko Nigeria, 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 Nigeria. Namba 8 hii hapo. Sawa bana? Mipango hamna. Sawa bana? Hawa wengine hawa sawa, Jay Melody kajitahidi ana 1, Maaba Mjomba Kiba na milioni 1, Utaniua Zuchu, kumbe naye yupo ana K.
Namba ngapi wewe?
Huyu namba 6, ndio maana nakwambia watu tunaweka namba 7, namba 8 huko. Hawa mipango hawana. Wanabebwa tu na brand. Mweke kule Mzanzibar kula imbe nyimbo. Hani kama itaenda mbali. Umeelewa sijui? Utaniua Zuchu ana K tu huyo. Hana M. Sawa, Enjoy Jux. Kwa nini ngoma ndio ilikuwa imefanywa promotion nyingi sana hii? Au sio bana? Watu wanakata viuno, watu wako Elementi, wako Kidimbwi, wako kwa wapi? Si ndio hiyo bana?
Enjoy iko namba ngapi kwenye
Enjoy iko namba 7, ana K tu maskini na Mungu. Sawa bana, 745,000. Mipango hana. Dogo yule anatoa nyimbo, anarudisha, anatoa nyimbo, anarudisha, yule dogo Sapna Saplogwano yule wa Mtoto wa Mkongo.
Saplogwano wa Kongo.
Jeuli. Afu asubuhi nimetoka kwa Enjoy 9. Hamna kitu hapa. My Baby. Ka! Yes, ndio nyimbo ambayo nasema nyinyi mmechukua namba 1 wapi? Wapi? Nigeria.
Nigeria.
Ndio ya Pimbi yale kwamba mule ndani kuna nani? Sawa. Mwanangu Pimbi mtu mbadi. My Baby Diamond Platnumz ana K 695,000, atuache kidogo. Nitasema Jay Melody K laki mia, laki si, ni 672,000. Nani huyu Abby Chams eh? Eh?
Abby Chams.
Abby Chams na Mario?
Abby Chams kashika namba mwisho.
Namba 10 eh? Anajitahidi, bado mtoto mdogo sana underground. Anajitahidi kama ana K 638 inapendeza. Alafu sasa huku chini kwa hawa sasa ambao wanajifanya wao na nyimbo zao mzuri, nyimbo zinafika mbali, zinachezwa huku, zinachezwa huku. Sawa bana. Haya, hapa kuna show.
Show haipo hapa.
Kwa nini haipo?
Kwenye Spotify.
Kwa nini haipo? Kwa nini haipo? Wewe umehoji kwa nini haipo? Sasa wafunge mabakuli yao. Ndio maana hapa chini mnaweza mkwambia nisikie mtu anasema fyoko fyoko kuaminisha watu uongo. Yaani unaaminisha watu vitu vya hovyo wakati muziki hauna madini hauna. Shika simu yako. Mipango hana wewe. Sio na namba zenyewe zinajionyesha hizo. Yaani uzuri wa namba zinajionyesha, wala zina longolongo.
Uzuri wa namba.
Baki kupiga kelele, lakini mwisho wa siku wenye mitandao yao wanakuja kutuweka wazi bana. Kuna 1, kuna 2, kuna 3. Au sio bana? Sasa hapo nini spot nini? Ukienda Boomplay huko.
Yaani hapa ni Spotify.
Ukienda kule
kwenye Apple Music wapi?
Nyumbani kule. Boomplay, Masi Mahepo huko ndo tunavuruga tu mpaka sasa hivi hamna aliyemtoa ile Single Again. Sawa bana? Kwa hiyo waache kuongea vitu vya ovyo na waache kufananisha kati ya kila siku nakwambia acha kufananisha kati ya miogo, sawa bana, na andazi. Ni vitu tofauti. Sawa? Sasa kuna watu miogo, alafu kuna watu pizza. Kwa hiyo waache kufanya mambo yao ajabu ajabu. Waone vitu kwanza vinavyopostiwa, sawa bana? Waone vitu vinavyoenda, sawa bana? Vitu tunasema yani unajua uzuri, si ndio bana? Yaani uzuri wa mitandao tunacheza na namba. Yaani wapiga kelele, tuende kwenye namba, namba inaonyesha. Haya, show yupo hapo. Namba 2 amechukua Darasa. Inakuja clean. Darasa huyu hana promo, hana nini, hana nini, yeye anatoa nyimbo anamshukuru Mungu tu.
Itaenda yenyewe.
Akati viuno wapi, akati viuno wapi? Sawa bana, amechukua namba 2, amekupita, wewe una 1, mwenzako ana 2. Nani mjanja hapo? Nani anajua kuimba muziki? Kwa sababu nyimbo ya Darasa ile Nobody sijui aliyomshikisha yule mchizi. Oya, ile bonge la ngoma. Sema Darasa mwenyewe tu amekuwa kama yuko cool, lakini kama angeifanyia promo ngoma ingeleta mapinduzi makubwa. Ngoma kali sana. Kwa hiyo waache kuimba nyimbo zao ushuzi kama unavyoongea, waache kuimba nyimbo zao uchwala.
Wapige magoma ya kimataifa, sawa bana, yakae kwenye namba kama hizo tulizosoma hapa. Tofauti na hapo, wewe endelea kuandika taarabu kwenye simu, andika vijembe vyako kwenye simu, mtukane Harmonize, fanya unachokitaka wewe. Sisi ndo kama unafanya namba zinaongea. Hatuongeagi sana. Sasa ndo mfunge mabakuli yenu hayo. Kama nilivyokuambia hapa, acheni fyoko fyoko. Sawa bana, yani piga pini hapo. Ukishindwa, ukiona wewe mdomo wako unaongea ongea sana, sawa bana, wewe tafuna Big G muda wote. Wala huwezi kuongea ongea sana.
We.
So tafuna Big G. Mtu anatafuna Big G anaongea sana. Mimi nikitafuna Big G hapa nitaongea vizuri. Wewe ukitaka kufunga bakuli kula Big G. Au chukua lamba lamba nyonya hivi. Huo mdomo wala huwezi kuongea mpaka ishe lamba lamba.
Lamba lamba mia mia, lamba lamba mia mia.
Kuna mzee mmoja alikuwa anafanya mipango hamna. Namba zinajionyesha zo zenyewe. Sisi tunaongea kila siku kwenye mitandao, tunaonekana machizi, bange, pombe, hatuna akili. Haya, hawa walioweka hewani wajinga hao. Shu yupo hapa.
Harmonize
My baby yuko nyumba 9 huko. Amechukua 10 na mwenzake Abby Chams na Mario. Au my baby nafasi ngapi hapa?
My Baby ipo nafasi ya 8.
Kwenye 10 bora.
Ina views ina 695K.
K.
Jamani, huko ni kwenye Spotify jamani, kwenye Spotify.
K K K K Kigamboni K K ndio ya nani alo mara? Waache kujitofautisha na watu ambao wanajua muziki. Kila nimekuambia kuna mjukuu na kuna kikongwe, kuna babu. Babu utabaki kwa babu tu. Sawa. Lakini mjukuu atakuletea anko, kubali matokeo tu. We kula vumbi mikoani kwa kurudi hapa tulia, inatosha.
Sawa. Hii ni hivi ni kweli, ngoja, ni kweli kwamba Harmonize anazidi kuwaibisha mabigi?
Sema wala waibishi. Namba zenyewe zinasoma.
Ni namba tu, wala Harmonize hawaibishi hawa.
Harmonize wewe umeshaona amekaa kwenye media anaanza kuongea, ah, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi. Ah, hizo namba zenyewe ndio zinazojishibisha kwenye muziki wake.
Ukubwa wa msanii ni namba.
Basi wewe piga kelele, kelele kapiga studio. Taarabu kaimbe studio. Sisi tunataka namba mtaani, ndio kama hizo tunazosoma hapa, tuna enjoy. Hapa shabiki tumemfungua. Sawa bana. Kwa hiyo shabiki mwenyewe atajua kabisa akienda Boomplay ataona, akienda nini kule ataona, akienda sport nini huku ataona, akienda kwenye nini kule, kila kitu ataona. Namba. Sasa kuna washabiki wengine hivi vitu hawavijui na wanashindwa kwenda kuchungulia kule, ndo tunawafungua kama hivi. Shabiki mwingine hajui mambo ya sport nini, hajui mambo ya nini, mambo ya bomu hajui, mambo ya stream, yeye hajui haya mambo.
Mambo ya stream.
Yeye anajua kusikiza muziki mzuri anapita hivi. Kumbe hajui kuna namba zinaongea huko.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo wafunge mabakuli. Mjomba Mchumari aka Twiga ameshasema acheni fyoko fyoko. Mjomba Kimbulu. Kama Mjomba Kimbulu amesema mwache fyoko fyoko, sisi tutaongea nini?
Kwa hiyo Harmonize anazidi kuwafunga midomo wale ambao wanapinga harakati zake.
Of course juzi nilikuwa na pimbi pale nilikwambia, sawa bana, waache kujifananisha na watoto vizazi damu mbichi. Sawa bana, wana melody mzuri, wana ala mzuri, wana kila sababu za kwenda viral. We nani? We watoto wakienda juu unataka umshike mkanda au umshushe chini? Ah, mwache. Sasa Harmonize kamshindwa. Kashika suruali we, kashika mkanda, kashika shata na we hapa uvui kitu jamangu. Kashika draba wapi? Mkono ndo kashindwa tu kumshika. Lakini mwisho wa siku wanatakiwa watengeneze mziki mzuri, wanatakiwa waimbe mziki mzuri. Hizi namba zikijionyesha tutajua ukubwa wako uko wapi. Na ndio maana kila unakoenda unachezea, mbona Harmonize achezea ina single again? Namba zile zinajionyesha hizo.
Jamaa yupo kwenye milioni 5.4 kwenye yani streams hizo.
Jiulize anachukua kiasi gani hapo? Maana hizo hayo maokoto unajua.
Kwa hiyo hapa ngoja kwanza. Hapa maana yake sasa Diamond ameachwa mamilioni kwa sababu Diamond, ngoja kwanza, Diamond kupitia ngoma yake ya Yatapita yuko nafasi ya 3, ana streams milioni 1.99, maana yake zimekaribia milioni 2.
Siko namba 8 kwenye kumbola.
Kwa Harmonize ana milioni 5.4.
Kwisha. Kwa kama ilikuwa laki 5 yani ana laki ngapi?
Kwa hiyo Diamond ameachwa mbali kweli na Harmonize.
Kaachwa muda, kila siku nakwambia.
Labda hii ni aibu ama ni nini hii?
Sio kaachwa mbali tu. Kila siku nakwambia PTV, kaachwa hadi kwenye maandishi, kwenye kuchora ramani ya muziki sasa hivi Tanzania. Fundi mkuu ni mmoja tu Harmonize. Wewe ukitaka ramani yako ya muziki uende sawa, nenda kakucholea Harmonize. Full stop.
Lakini nimeona wengi wanasema kwamba hizi chati zinaaibisha hizi, maana mkubwa anaonekana hafanyi vizuri, mdogo anaonekana anafanya vizuri.
Ndio maana nimekuambia hivi, babu utabaki kuwa babu, mjukuu atabaki kuwa mjukuu. Sasa umeona sasa mjukuu anaokota maokoto na kumpelekea mkongwe kibabu. Umeelewa sijui? Mjukuu ana maokoto, babu ana maokoto ya kuungaunga. Wewe si lazima muungie babu.
Si ndio? Sasa mpelekee pelekee vikofia vikofia, vikoti vikoti kidogo, vimsuli msuli, vimkongojo mkongojo kidogo, au sio bana? Tumbaku tumbaku, OG ya kibongo bongo, sigara kali, asile tumbaku za vijijini. Si ndio maana yake, sio? Ndio maana nimekuambia babu atabaki kuwa babu, mjukuu atabaki kuwa mjukuu. Anko baki kukubali kuwa anko.
Namba zimeshuka.
Zinaonyesha. Anko namba zake zimeshuka, tena zimeshuka haraka mno. Kwa nini? Nyia muoji. Namba zinashuka kwa haraka mno, zinashuka kama ngazi ambayo imeanguka gorofa 20. Chini. Why? Alafu mtoto mdogo tu anakushika sharubu, maana anakushika shavu, au sio bana? Kwa hiyo waache mambo ya kujilinganisha jilinganisha na wasanii ambao wanaimba nyimbo mzuri. Unasoma? Ah, wanaimba mziki mzuri vijana. Vijana sasa hivi wanaimba mziki mzuri, lakini anatokea mtu, ah, mimi hivi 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 hivi. Anatokea mtoto anapambana anapambana na focus, anataka kukaa sehemu fulani. Ah, mimi mimi mimi, unaongaonga kwenye media kibao, nyimbo zisipigwe. Mbona aonge kwa mkono? Sawa? Namba moja mnaona, namba mbili mnamuona Darasa, namba tatu mnamuona ndo, au sio bana? Namba nne mnaona hapo, namba tano, namba sita, namba saba, namba nane, namba tisa, mpaka namba 8 My Baby, ambaye hapa katikati mliandamana imeshika namba moja huko Nigeria, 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 Nigeria. Namba 8 hii hapo. Sawa bana? Mipango hamna. Ukitaka ramani ya mziki ucholewe iende viral, njoo Konde Gang.
Eh?
Ukitaka ramani ya mziki, kama mnavyoondoka kwenda kulipa hela nyingi kununua ramani ya nyumba, ukitaka ramani ya mziki wa Bongo Flava sasa hivi, natoa siri, ukitaka ramani ya mziki ya Bongo Flava sasa hivi, karibu Konde Gang, ila uje na maokoto 100 kisu kimoja. Tofauti na hapo, mtaimba nyimbo zenu za ajabu ajabu, mtashuka hivyo hivyo, dogo anazidi kupanda. Kwa sababu hatuwezi kukupandisha si bila hela.
Kwa hiyo Konde Gang sasa hivi kama ni chuo cha muziki.
Sasa unapewaje ramani wewe bila hela? Wewe unaenda kuchukua ramani ya nyumba kwa profesa, lazima ulipe mamilioni. Sawa bana? Kwa hiyo wakitaka ramani ya mziki, sawa? Wakitaka mchoro na ramani ya mziki Tanzania na Afrika Mashariki, waje Konde Gang. Sio mbaya na wasione aibu, sisi tunawakaribisha muda wote pale.
Mabigi wasiogope.
Iwe bigi, awe anko, awe bro, awe shangazi, awe nani, awe dada, awe nani, karibuni tu pale. Wala sio mbaya.
Hatuwezi kwenda kwa dogo tulimpuuza huyo.
Ndio watashuka kama kamba. Watashuka kama mimi na wewe tukimaliza kupiga interview tunashuka chini.
Lakini wengi wengi wataogopa kwenda kujifunza muziki kwa Harmonize.
Wanaogopa nini? Simu moja tu.
Wataogopa, wataogopa.
Mtandao bwana, wewe hutakiwi kuja pale. Piga simu, tuma email yako, jabu yako.
Konde.
Ukitoa ngoma biashara imeisha. Yeah, vitu kama hivyo.
Konde, nataka nije kujifunza muziki hapo.
Hatutaki kuja Konde Gang sisi. Karibu Konde Village, maana yake chukua simu, chukua namba ya Konde Village, gonga. Bana, nataka nije kuchora ramani ya muziki hapa hata mbili tatu. Kiasi gani? Tutakupa bili yetu, sawa bana. Tutakwambia tutumie email yako, tutakumwagia mchele nini, tutakumwagia vitu. Ukikaa ghetto ndani ya siku 3 tu, ukivitoa unapata collab na Ruger na Omah Lay na kina Tiwa Savage. Sasa hutaki mambo hayo. Tofauti na hapo mtapiga collab na kina Baba Levo, Hame na Chidi Benz.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?